Hivi karibuni kumetokea tabia za ajabu kweli kweli, za watu wa ajabu kweli kweli. Kivipi basi? Watu wanawake wanakwenda makaburini ati wanakwenda kuzika. Haya mambo wamepata wapi haya? Haya mambo ya wanawake na makaburini wameyapata wapi? Katika Uislamu, wa Dar es Salaam wanajua tangu enzi na enzi hakuna wanawake kwenda mazikoni, kwenda makaburini. Hichi kitu hakuna. Na ndio maana ni jambo ambalo halitakiwi. Mmoja katika wanawake anasema nuhina, tumekataza sisi kusindikiza jeneza, tumekatazwa. Na kipindi fulani Mtume aliwakuta wamekaa katika maziko, akawaambia mnangoja nini? Ah, tunasubiri kusindika jeneza. Akamwambia ehe, nyie mnabeba jeneza? Hatubebi. Mnasindikiza jeneza? Hatusindikizi. Akaambia rudini, rudini hali ya kuwa mtakuwa mmepata dhambi msiporudi, na mkikaa hamtopata thawabu. Akawarudisha. Leo hii wanapatikana kundi la watu wanakwenda makaburini na vishindo, ati wanakwenda kumzika mwenzao. Jambo hili maimamu wengi wameliona ni karaha ambayo haikubaliki. Miongoni mwao Abdullah ibn Mas'udi amesema ni karaha, Abdullah ibn Umar sema haifai, Abu Umama al-Bahili, wote masahaba Mtume hao wamesema haifai wanawake kusindikiza jeneza kwenda makaburini. Mwingine Bibi Aisha itabaka anasema vile haifai, makruhu. Masruq vile vile amesema haifai, Al-Hasan vile vile akasema haifai, An-Nakhai Ibrahim amesema haifai, Al-Imam Al-Auza'i amesema, wako wengi, Al-Imam Ishaq amesema haifai. Hadithi ziko wazi. Huu ni munkar, yatakiwa wenye kusimama katika mambo yale hasa makaburini wazuie haraka sana. Wakiona wanakuja wanawake, funga mlango, hakuna ruhusa kuingia. Huu ni munkar, yatakiwa uzuiwe kabla watu hawajafanya jambo la kawaida. Watu siku hizi wanajipa vyeo, wakijiona wao watu wa namna fulani hivi, labda watu wa namna fulani, watu wa klabu fulani, watu wa design fulani hivi, wanajadhania kwamba wanaweza wakafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu haliridhii wala mtume hakuliamrisha. La, Uislamu una mipaka yake na sheria yake, lazima ifuatwe.